Kwa kweli mimi ukiniambia nakaa kaa tu nyumbani sifanyi kitu, nayo nategemea hiyo nyumba nayo kuna nini? Kama kuna makochi ya GSM Home kama hivi, wewe hata uniambie, yani wewe utapiga kelele, wewe mwenyewe ukija hapo utakaa na unyanyuki. So makochi yetu wale wengine unaenda unakaa, kuna msumari nao unakuchoma siku mbili nao unafanyiwa surgery ya mgongo. M-Pesa imeitika sasa, unaweza ukapata naye vitu kama hivi. Kwa sababu wewe ni mteja wetu mzuri sana wa M-Pesa na unatumia sana. Kuna mazawadi mengi ambayo tumekuandalia. Kuna bajaji, kuna boda boda, kuna nyumba imejazwa furniture za kutoka GSM Home, kuna wese full tank ambao kila wiki kuna watu wanashinda. Kuna mazawadi mengine mengi, ukitaka hata na wewe tunga ya kwako, ongeza ya kwako, weka. Wewe si ndo mteja wetu bwana, ndo unatumia M-Pesa. Sasa wiki hii ndo tunaenda kuifanya draw sasa hivi tukiwa tumekaa na timu nzima pale, tunaenda kuangalia ni kina nani ambao wanaweza kawa wameibuka washindi wa baadhi ya hizi zawadi ambazo nimezitaja hapa. Tukitoka hapo tunarudi kisa niweze kuambia ni kitu gani kinafuata.
Hello.
Samson, unaongea na Frederick Mwamiala kutokea M-Pesa Tanzania, na habari njema sana kwako jioni ya leo.
Ndio.
Je, Samson, uko sehemu ambayo unaweza ukaongea na ukanisikia vizuri?
Sana.
Wewe ni mshindi wetu wa kwanza wa bodaboda mpya kabisa wiki hii.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hello.
Hello.
Habari, naongea na Winchislaus. Basi Winchislaus, bila kupoteza muda, mi naomba nikupongeze sana. Wewe ni mshindi wa bodaboda mpya kabisa kutokea M-Pesa. Hongera sana.
Asante, asante.
Halo.
Halo Adventina, habari?
Salama tu, habari za sasa?
Salama, unaongea na Frederick Mwamiala kutokea M-Pesa Tanzania. Sijui kama una dakika 5 tu za kuongea hapo Adventina, unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Basi Adventina, kwa niaba ya M-Pesa napenda kukuambia kwamba umejishindia bodaboda mpya kabisa. Hongera sana.
Wow. Nashukuru sana.
Kwanza mimi naomba uniambie unajisikiaje Adventina?
Nilikuwa kwenye mahubiri hapa.
Ndio.
Ndio maana nilikuwa sijapokea simu. Kwa hiyo nikaona bora nitoke, alafu sasa nilikuwa kwenye watu wengi.
Sawa, sawa kabisa. Sasa naomba ukirudi kwenye mahubiri uambie kwamba umejishindia bodaboda. Sasa hata mahubiri yenyewe nadhani yatanoga.
Kwanza hata hivyo nimeshatoka na kwenye mahubiri penyewe. Yaani sidhani kama nitarudi maana.
Halo.
Hello, habari?
Salama tu za kwako.
Safi kabisa. Mimi naitwa Salama, napiga simu kutoka M-Pesa.
Sawa.
Sasa wewe bwana ni mshindi wetu pekee wa wiki hii.
Ndio.
Ambaye umepata bahati ya kujishindia Eza nimeze mate kidogo.
Naisi kuzimia. Naisi kuzimia.
Bajaji.
Shangazi amka. Shangazi. Shangazi amka.
Umemwamsha shangazi?
Nimemwamsha shangazi, nimemshtua lakini. Ui, shangazi yangu.
Maskini.
Nimeshinda bajaji. Asante shangazi. Pole. Ui. Naomba taratibu.
Kuna kiti hapo?
Amna, hapa nimekaa chini.
Aha, sawa sawa kabisa. Basi hongera sana Tiana.
Asante.
Draw ya pili kwenye kampeni yetu kabambe ya M-Pesa Imeitika imetoka kukamilika, ambapo tumepata kundi lingine la washindi walijishindia zawadi kabambe. Tumepata mshindi wa bajaji mpya kabisa kutoka mkoani Mwanza, tumepata washindi wengine wanne ambao wamejishindia bodaboda mpya kabisa, lakini pia tumepata washindi 10 ambao wamejishindia Wese full tank kwenye vyombo vyao vya moto. Mtanzania, mteja wa Vodacom, mtumiaji wa M-Pesa, popote ulipo Tanzania, pia unaweza kuwa nafasi ya washindi ambao tunaendelea kuwapata. Cha kufanya ni rahisi. Endelea kutumia M-Pesa kwa tozo zilizopunguzwa, kufanya miamala yoyote, iwe ni kutuma pesa, kufanya malipo ya huduma na bidhaa, kutumia huduma za kifedha, kupokea pesa kutoka benki au mitandao mingine, na muamala mwingine wote wa M-Pesa ambao unaofanya utakupa point ambazo zinakuweka kwenye draw za ushindi kama ambao tumeifanya leo. Na kumbuka hii ni wiki ya pili tu ambapo tumepata washindi hawa, lakini bado tuna wiki zingine 7 mbele yetu ambapo tutaendelea kupata washindi wengine, na bila kusahau tuna zawadi kubwa kabisa ya mjengo mpya ambao umewekwa furniture zote za kisasa kwa kushirikiana na GSM Home.
Ushauri. Siku zote ukiona namba kutoka kwa huduma ya wateja inakupigia. Sasa kipindi hiki ambacho umejua tumeanza kufanya kampeni za M-Pesa na hii ndio M-Pesa inaitika, basi nakuomba uweze kutulia, uvute pumzi na uweze kukaa katika hatua ya kwamba sasa kuna jambo ambalo unaambiwa. Tumeshamwona shangazi kwa amepata pressure kwa kweli, na ndio tunaelekea kwenda kumuona. Yaani ishapigwa draw up. Kuna mwingine alikuwa kwenye mahubiri hapa, tunamwona dada na amesema harudi tena. Kwa hatujui kama amesema harudi kwenye mahubiri au hamrudii Mungu kabisa kwa sababu amechukua bodaboda kutoka M-Pesa. Hatuyajui haya yote. Sasa tunaelekea kwenda Mwanza kuweza kuwakabidhi zawadi zao ili tuweze kuwajua kiuzaidi sasa hawa ni kina nani ambao wameweza kushinda. Hii ndio M-Pesa bana. Zawadi ni kwa mtu yeyote yule na hakuna trick, ni unatumia tu M-Pesa yako. Unaweza kuwa umetuma, unaweza kuwa umetumiwa, hata kama ni kwa bahati mbaya, unakusanya mapointi yako huyo, kesho unali zawadi lako. Twende Mwanza.
Mwangaruka baba. Uzuri wangu mimi Idris, najua tofauti kati ya ziwa na bahari. Hapa tuko Mwanza kwa ajili ya kuangalia washindi wetu wa bajaji na bodaboda. Je, unajisikiaje na hali? Unaendelea kufanya miamala ili na wewe uwe mmojawapo? Ningekusihi uendelee kufanya hivyo tafadhali. Tuko hapa kwa ajili ya kumwona Bihiana Ibrahim. Twende kwake tukaona jinsi ambavyo anaishi na amejiandaje na zawadi hii maridhawa kabisa kutoka kwa M-Pesa ambayo imeitika kabisa. Tukishapata mshindi huwa tunamfata nyumbani kwa ajili ya kuzungumza naye. Niko nyumbani kwa Bihiana Ibrahim ambaye yeye atatueleza. Unaweza ukamwambia ulifanyaje fanyaje wewe kwa uelewa wako mpaka ukashinda bajaji hii?
Yaani karibia matumizi yangu mengi sana huwa natumia miamala ya M-Pesa.
Okay, na shughuli gani huwa unazifanya?
Mimi ni mjasiriamali tu mdogo mdogo wa kawaida.
Hii bajaji ambayo umeshinda, ushaipangia kitu chochote ambacho unataka kufanya nayo?
Bajaji hii imekuja wakati mwafaka, naweza nikasema hivyo, naweza nikasema pia ni kadari ya Allah.
Nini ungependa kuwashauri wateja wote ambao wanatumia Vodacom?
Yaani napenda niwashauri, yaani wasiache kabisa kutumia hivi vitu. Hivi vitu ni kweli. Waendelee kutumia miamala, watume pesa, watoe pesa, kulipia luku na huduma nyingine zozote zile.
Kwa niaba tu ya kila mtu ambaye anatizama, bajaji sio kitu pekee ambayo unaweza kujishindia. Kwa wiki tunatoa pikipiki pia 4 na full tanki hizo 10 kwa wale wateja wetu ambao huwa wanakata bima kupitia M-Pesa.
Mi waga ni mpenzi wa kutumia M-Pesa, kutoa pesa, kununua luku. Kwa hiyo hiyo miamala nilivyokuwa naifanya, hatimaye nikaibuka kuwa mshindi.
Ninawashauri Watanzania wenzangu wafanye miamala kwa wingi ili nao siku moja waje washinde kama mimi nilivyoshinda.
Yaani napenda kuambia Watanzania wafanye miamala kwa wingi sana. Mwisho wa siku wanaweza wakajishindia nyumba au bajaji au bodaboda au vitu vingine.
Kampeni hii ni mwendelezo wa juhudi za Vodacom kuipeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali.
Vodacom M-Pesa imetoka kugawa zawadi kemkem za bajaji na bodaboda na mafuta full tank ambazo tunazitoa kila wiki, na zawadi kubwa kabisa ambayo tutakayotoa mwisho wa draw ya nyumba ina kila kitu ndani kutoka GSM. Fanya miamala kwa wingi kupitia nyota 150 nyota 00 reli au kutumia M-Pesa app.
Hatari sana bana ni kukutana na kanda ya ziwa ikiweza kukutana na Mpemba akiona kama yale maji kwamba yafiki mwisho, lakini ni mji una samaki hamna halua. Bwana, njoo nikuelezee. Ukitaka ni unapiga nyota 150 nyota 00 reli, alafu uendelee kufanya miamala yako kama kawaida. Kama una application pia itumie vizuri unavyotaka kuitumia kila siku, kufanya miamala yako. Ukitaka kama ukikuta kuna game kule ndani, we cheza game. Ukitaka siku kufanya nini, we fanya unayotaka wewe. Mimi nilikuwa nafanya mambo yangu kama siku na. Lakini pia unajuaje kama umeshinda? Namba gani nakupigia? Ni 0754 100 100 nakupigia pale mwenyewe umekaa zako ujue, ila unabidi uwe umekaa kwenye kochi. Kuna namba inakupigia ukae utulie, maana unaweza ukashangaa tunakupigia tunakwambia umeshinda lijumba ndugu yangu, ukazimia afu Wa karibu yako naye akaichukua, afu kute ndo hata sio mwenyewe alikuwa main, labda alikuwa ndo side, hujui hata ni nani, uelewi ni kitu gani kinaendelea. Ndo hivyo. Mimi narudi kukaa bila kufanya chochote kama kawaida, kwa sababu sisi ndo sisi wasanii bana, tufanyage lolote, tunaongea tu alafu tunalipwa. Bye. Wiki ijayo. Bye. Tunairudia hii kwa sababu Trevor hajafanya kazi yake.
Sawa.
Imeitika hiyo.